Maneno tunayoyazungumza ni maneno yake Mungu, ni maneno ya usalama, ni maneno ya kukubadilisha siku kwa siku ili uweze kuwa kitu kingine, kitu chenye Mungu anahitaji katika ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Aya, tunaanza kwenda kwenye kazi yetu. Tunaenda kwenye kazi yetu. Leo tunataka kuzungumzia maono ya nabii Ezekiel. Wakati Mungu alipomuonesha Ezekiel, alimjia katika maono na akamuonesha. Tunafahamu kuwa Ezekiel alikuwa ni nabii, alikuja kabla kisha Yeremia. Yeye alikuwa ni kijana kumzidia Yeremia. Yeremia, wakati wa Yeremia na yeye pia Ezekiel alikuwepo, lakini Yeremia alikuwa ni mkubwa kwa umri na alikuwa na maono yake tofauti na maono ya Ezekiel. Sasa usiku wa leo tunataka tuangalie maono yale Mungu alimpa Ezekiel. Alafu leo yale maono tuyatumie katika maisha yetu ya leo. Tuyatumie katika maisha yetu ya leo. Alafu utaona yale Mungu atatenda katika maisha yetu. Unajua Biblia inasema ya kuwa Mungu ni yule jana, leo, hata milele na milele, habadiliki. Yale aliyotenda na Ezekiel wakati ule anaendelea kutenda mpaka leo. Mimi sichoki ndugu zangu, mwaka huyu ni mwaka wa kuendelea katika yale mafunzo ya maarifa. Maarifa, tujifunze maarifa ya kutumia neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Baba aliyetuma kazi hii ya habari njema, ninaamini sana ndani yangu ya kuwa yeye mwenyewe yuko ndani yake. Yeye mwenyewe atawagusa mioyo yenu nyewe ndugu zangu, na mtashangaa, mtastaajabu yale Mungu atakayowatendea. Kitu ninachowaomba tu, muwe na imani. Katiba ya maisha muifuatilie kila siku, usome neno la Mungu kabla hujaenda kazini, kabla hujala saa 6, kabla hujalala, unasoma neno la Mungu. Tenda yale Mungu anapenda mwaka huu. Yale Mungu anapenda peke yake tenda, alafu utaona mwisho wa mwaka huu utaniambia, dada, ulizungumza. Bwana asifiwe sana. Sasa kama mmeshakuwa na Biblia zenu tayari, ninaomba muandike. Tunaingia katika kitabu cha Ezekiel sura ya 37 au 37, tunaanza mstari wa kwanza. Nitarudia, Ezekiel sura ya 37 ama 37 na mstari wake wa kwanza. Hebu tusome. Nitasoma. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa roho ya Bwana na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele. Mstari wa pili. Akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, ee Bwana Mwenyezi, wewe peke yake wajua. Mstari wa 4, ndipo akaniambia, tabiria mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo kwa hii mifupa: nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitawawekea mishipa, nanyi mtaifanya nami nitaifanya nyama ije juu yenu na kuwafunika kwa ngozi. Nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtakuwa hai. Ndipo mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7. Basi nikatabiri kama alivyoniamrisha. Wakati nilipokuwa nikitabiri, kukawa na sauti ya kugongana, nayo mifupa ikasogeana, mfupa kwa mfupa mwenzake. Mstari wa 8. Nikatazama, mishipa na nyama vikatokea juu ya mifupa, na ngozi ikaifunika, lakini hakuwepo na pumzi ndani yake. Ndipo aliponiambia, utabirie upepo, tabiri mwanadamu, na uambie ili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, njoo kutoka pande nne, e pumzi. Nawe pumzi ndani ya hawa walioua. Pumzi uingie ndani ya hawa waliouawa, waliouliwa, ili wapate kuishi. Mstari wa 10. Hivyo nikatabiri kama nilivyoamrishwa, nayo pumzi ikawaingia, Wakawa hai na wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Ndipo akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Nao wanasema, mifupa yetu imekauka na tumaini yetu limetoweka, tumekataliwa mbali. Hivyo walitabiria na uwaambie, hivyo uwatabirie na uwaambie, hili ndilo neno la Bwana asemalo, enyi watu wangu, enyi watu wangu, nitawafanya makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Mstari wa 13 unasema, ndipo ninyi watu wangu mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa na humo. Mstari wa 14 unasema, nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawakalisha katika nchi yenu wenyewe. Ndipo mtakapojua kwamba mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda, asema Bwana. Baba, ninakuomba ubariki neno lako ili limezungumzwa dakika hii na saizi. Linapokwenda Yesu, liwe ni neno la kwenda kuaffect na kwenda kubadilisha kwa uwezo wa jina lako. Asante Yesu. Ndugu zangu, mmesoma Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Hapa tunasoma ya kuwa Mungu alimtokea nabii Ezekiel katika maono na akamwambia, akampeleka sehemu, akaona ni mifupa mingi sana, mifupa mingi yenye kukauka. Mifupa hapa tutai maarifa, maanake haya ni masomo ya maarifa. Hii mifupa hapa nataka muelewe ya kuwa kila jambo katika maisha yetu lisilokuwa nzuri, linalotusumbua, ulipe picha ya kuwa ni mfupa umekauka. Sasa ikiwa kama maswala yote katika maisha yako hayana matunda mazuri, unajiona kama kuna itilafu moja inayofanya maisha yako yasiwe mema kama vile maisha ya watu wengine, ninakuomba soma Ezekiel tena uweze kuelewa hapa nabii wa Mungu aliona nini. Hii mifupa hapa ni maisha yetu ya kila siku. Mifupa inamaanisha matatizo, kwa sababu hii mifupa hapa ilikuwa haina maisha. Chochote kile unakutana nacho maishani mwako hakina maisha, hakina pumzi. Jifikirie, ni kitu kimesha kufa. Alafu ukiendelea, tutasoma, tutafata mstari kwa mstari, alafu tuendelee kuwa tunajaribu kufafanua zaidi. Unaona, mstari wa kwanza unasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa roho, na Bwana na kuniweka kati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa. Amempeleka kwenda kuona, anamuonesha yeye uwezo wake Mungu anaweza kufanya nini. Alafu wakati walikuwa pale, akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya ile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana. Mifupa imekauka sana, maana yake imekauka mpaka inakuwa ni migumu kabisa. Unaona? Alafu hapa tunasoma, akaniuliza, Mungu akamuuliza mfanyakazi wake, akamuuliza Ezekiel, hivi kwa akili yako wewe unafikiria hii mifupa inaweza kuishi? Ezekiel akamwambia, Baba wewe ndiye unajua. Akamjibu na hekima, akamwambia, Baba Mungu wewe unajua. Manake yeye ni Mungu mwenea, yeye ni Mungu jana, leo, hata milele na milele, asiyebadilika. Aliyaona yale wakati ile mifupa ilikuwa ingali mizima, na ameiona mifupa hivyo imeshakauka. Kwa hiyo anamuuliza Ezekiel, Ezekiel, hii mifupa kweli unaona itaishi? Ezekiel akamjibu akasema, Baba wewe peke yako unajua. Katika swala lote maishani mwako unaloliona ni ligumu, limekauka kama mfupa, wewe usitaki kujua, kwa sababu Baba muumba wako wewe anajua. Anajua chanzo cha hiyo mifupa yako kukauka na anajua mwisho wake. Hapa lakini ametupatia ujuzi fulani, maarifa fulani tutakayozungumza usiku wa leo katika lile jambo lote linalokauka katika maisha yetu. Lolote lile tunalojua limekauka, leo hii tunapaswa kumalizana nayo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Mstari wa 3 unasema, akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, e Bwana Mwenyezi, wewe peke wajua. Wewe peke yako mfalme wajua, mimi sijui chochote. Ndugu yangu, kaka, dada, popote pale ulipo, unajikuta una tatizo limekauka kama mfupa, limekauka kama mfupa.
Wewe mwenyewe umejaribu kwa uwezo wako wa kupita njia kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, umeshindwa. Huyu ni wakati wa kumwambia Baba, wewe mwenyewe wajua tatizo lolote ninalo, wewe mfalme wangu unajua. Mimi sijui gisi hili tatizo lilianza na hauwezi kujua mwisho wake, lakini Bwana muumba, Baba muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo, yule asiyekuwa na yeye ni Mungu wa miaka na miaka, anajua. Tuingie mstari wake wa 4. Ndipo akaniambia, akampa amri Ezekiel. Mungu anamwambia Ezekiel sasa, itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Wewe mifupa, dada, kaka yangu, tunaposoma hii sura leo, ninakuomba fata hii sura kama vile inavyokwenda. Lolote unaona linahusiana na matatizo yako, ninakuomba leo uelekeze neno hili kwa hilo tatizo. Huyo mfupa unaweza kuwa unajua jina lake wewe mwenyewe. Unaweza kuwa ni mfupa wa magonjwa, unaambia wewe magonjwa, wewe unaitwa magonjwa kadhaa, jina fulani ya magonjwa, unatamka. Usiku wa leo ni siku ya ile mifupa yote iliyokauka katika maisha yetu inapata maisha kufuatana na neno la Mungu kwa uwezo wa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndipo akaniambia, Mungu anamwambia Ezekiel, ndipo akaniambia, itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hilo ndilo Bwana Mwenyezi asemalo kwa hii mifupa. Ameenda kuamrisha ile mifupa. We mfupa, Bwana mfalme wa wafalme anasema, Baba muweza anasema, sikia utabiri. Hili ndilo Bwana Mwenyezi anasema kwa hii mifupa, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Ule mfupa unayeujua wewe umekauka katika maisha yako, unayeona umekauka, umekuwa mgumu, unashindikana na unakuwa hauna suluhisho, umefikia wakati unasema ndio mwisho, siwezi tena. Ndugu yangu, kimbilia kwa mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, na uiambie ule mfupa, uambie wewe, sikia Bwana anasema usiku wa leo. Na uende kwenye mstari wa 6 unasema, nitawawekea mstari wa 5, hili ndilo Bwana Mwenyezi analosema kwa hii mifupa, nitaitia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Wewe ugonjwa, ninakutia pumzi leo. Wewe mwili wangu unayesumbuliwa na magonjwa yasiyokuwa na mwisho, ya mwanzo na mwisho, nisiyoelewa, wewe mwili ninakutia pumzi. Popote pale uliokufa, ulikwenda hospitali wakakwambia mama, wewe unabakiza miaka miezi fulani ya kufa. Simama kwenye miguu yako na uiambie huyo ugonjwa, uambie leo. Ezekiel 37 mstari wake wa 5 unasema ya kuwa Bwana ameamrisha uchukue pumzi. Tunaenda mstari wa 6. Nitawawekea mishipa nami nitaifanya nyama ije juu yenu na kuwafunika kwa ngozi. Jifikirie kwanza, mfupa hauna tena nyama, nyama zote zimeshatoka, zote zimetoka, ni mfupa tu wenyewe umebaki. Angalia miujiza ya Mungu gisi ilivyo mikubwa. Ule mfupa anatabiria hapa, anasema nitaitiweka mishipa. Maanake mfupa bila mishipa pia unakuwa hauna kazi hiyo mfupa. Nitaiweka mishipa, chochote kile kilichoharibika, kilichoondoka maishani mwako kwa namna moja ama nyingine, kinachozungumzwa hakina suluhisho. Usiku wa leo tunatabiria mishipa yote mipya, mishipa na nyama mpya zote katika kila problem unayokuwa nayo, kwa uwezo wa jina lake Yesu, kwa uwezo wa jina lake Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Ninawaomba kama mnafuata kipindi hiki jioni ya leo, mnakubali amina popote pale mlipo. Unaona, kubalini amina. Unaona, kwa umoja Mungu anakuwa anatenda. Asante sana. Basi nitaiweka mishipa nami nitaifanya nyama ije juu yenu na kuwafunika kwa ngozi. Nitaitia pumzi. Sio kufunika na ngozi tu, sio kuleta mishipa na nyama tu, na pumzi. Maana yake mwili ukisha kujiunga na hauna pumzi, hiyo mwili hauwezi kuishi. Unaona? Nanyi mtakuwa hai. Pumzi kisha kuingia, mwili unakuwa hai. Ndipo mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana. Ndugu yangu, tatizo lile unalokuwa nalo, Wakati Mungu analeta mishipa mipya, analeta nyama mpya, analeta uhai katika situation yenyewe uko nayo. Wakati ule miujiza ile inakutokea, wewe mwenyewe unajua kuwa Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Lakini hapa anakuamrisha leo, usiku wa leo, wewe mwenyewe tabiria na mdomo wako. Wewe mwenyewe anasema ile mifupa imekauka katika maisha yako, itabirie wewe mwenyewe kama vile maandishi yanasema. Tunaingia mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema, basi nikatabiri kama nilivyoamriwa. Wakati nilipokuwa ninatabiri, kukawa na sauti. Wakati wewe unatabiri, kiroho utakuwa hauelewi, lakini Ezekiel alikuwa katika maono anaona. Alikuwa ndani ya kiroho akaona, kukawa na sauti ya kugongana. Ile mifupa ikaanza kugongana, nayo mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzake. Wewe ndugu yangu unacheza na maajabu ya Mungu. Mfupa wenyewe ulibakia Afrika, na mfupa wenyewe uko Russia, na mfupa wenyewe uko Amerika, na mfupa wenyewe uko wapi? Tuseme ni watu walikufa, walisambaratika sehemu zote. Mfupa unatafuta mfupa mwenzake. Ilikuwa ni mbio na mbio, kila mfupa unatafuta kwenye mwenzake iko ajiunganishe na yeye. Katika maisha yako usiku wa leo, sijali popote pale kwenye mwili ulikuharibikia, lakini usiku wa leo popote pale, chochote kile kilichokuwa mbali na ncha kwako, Mungu anakileta ili kije kiweze kufanya uhai katika maisha yako. Chochote kile kilichochukuliwa na mbaya, chenye mbaya alichukua mbali, chenye mbaya alichukua akaweka sehemu anajua kama hakuna mtu anaweza kufikia. Usiku wa leo malaika za Bwana wanashuka na kwenda kufungua vyote na kuweza kukurudisha maisha yako uhai kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Mstari wa 4 unasema, nikatazama mishipa na nyama vikatokea juu ya mifupa na ngozi ikaifunika, lakini hakuwepo pumzi ndani yake. Maajabu yameshatokea hapo. Mifupa, mishipa imeshajiunga, mfupa kwa mfupa unaenda unagongana na mwenzake. Oh, haleluya! Popote pale walikukamata wakakugawanisha, wakatupa sehemu moja kusini, ingine kaskazini, ingine mashariki, ingine magharibi. Usiku wa leo mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, anakuchukua na anakukusanya sehemu moja ili uweze kupata hai tena. Lakini sikia, mifupa imesha kusanyika, nyama zimeshaota, mishipa imesha kuwepo, kuna kosa kitu kimoja. Tuendelee mstari wa 9. Ndipo akaniambia, utabirie upepo huyu, tabiri mwanadamu. Ndugu yangu mwanadamu, tabiri usiku wa leo katika tatizo lote unalo, ninakuwa tabiri kwa uwezo wa jina la Yesu. Akasema, mwanadamu tabiria, hili ndilo neno la Bwana Mwenyezi asemalo, njoo kutoka pande nne. Pumzi uko wapi? Pumzi, pumzi kutoka kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Pumzi zote zinakimbilia katika maisha yako. Chochote kile chenye hakina uhai usiku wa leo, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu tunaamrisha pumzi ingie, tunaamrisha pumzi ingie. E pumzi, nawe upulizie pumzi ndani ya hawa waliouawa. Hapa waliouawa, unaweza kuwa mzima unatembea tembea, lakini umekufa zamani. Zamani unangojea tu ile siku ya kuzikwa kaburini. Sasa wewe toka huko mzima, maisha ni tabu. Ni tabu moja kwa moja. Hauna hata ile hadisia nzuri unaweza kusema kwa huyu upande ndio na mimi nilikuwa na amani. Unakuwa kama vile mtu ulikufa, ulikuja kushindikiza wenzako. Unaona? Hapa inasema wale waliouawa, wewe unakuwa unajua uko mzima, lakini maadui zetu wale wanajua tumeshaga maliza, huyu atafanya kitu gani? Hakuna. Kuna watu wanaikaa sehemu zote ulimwenguni, ndio kazi yao kuangamiza watu wenye kuwa na moyo wa roho wa Mungu. Wanaangamiza kwa maarifa yao, lakini mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, oh Yesu alishinda pale msalabani. Neno hili anasema popote pale uliouliwa ukazikwa, uhai unakukutana hapo hapo kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa sababu yeye yuko kwenye biashara ya kufanya miujiza usiku wa leo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Anasema, e pumzi, nawe upulizie pumzi ndani ya hawa waliouawa, ili wapate kuishi, ili wapate kuishi. Kuishi hapa sio kuishi tu unaendaka kufanya cleaning unarudia. Uishi na wewe maisha kama vile ya wengine.
Unaenda hata siku moja unasema na mimi leo naenda hata kununua Rolls Royce, unaitembeza na wewe ndio unaishi, unanunua nyumba nzuri na wewe unaishi. Lakini haya maisha ya kwenda ni paundi 100 kwa wiki, hayo sio maisha, ni kushindikiza wenzako. Lakini ukisikia neno hili na ulitie kwenye practice katika maisha yako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana atatenda. Atatenda kama vile amemwonyesha Ezekiel hapa. Hakuna mfupa uliokauka ndani ya maisha yako utasimama mwaka huyu. Kama wewe hauna ule moto wa kuweza kusema, unapiga tu kazani kwenye maombi. Mwaka huyu ni mwaka wa hadisi. Yale yalishindikana mwaka huyu yatawezekana kwa uwezo wa jina la Yesu. Ndio kwa maana kipindi cha Kiswahili kimekuja ili uweze kujifunza mafunzo ya maarifa, maarifa ya kutumia neno la Mungu ndani ya maisha yako ya kila siku, na Mungu atakubadilisha siku kwa siku, siku kwa siku, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Tunaenda mstari wake wa 10. Mstari wa 10 hapo unasema, hivyo nikatabiria kama nilivyoamrishwa, nayo pumzi ikawaingia, wakawa hai na wakasimama kwa miguu yao. Oh Yesu, jeshi kubwa mno. Ile mifupa iliyokauka imeshapata minofu, imeshapata mishipa, imeshapata pumzi, upepo imepata uhai, upepo umeshaingia ndani yake, ili simama ikawa jeshi, ikawa jeshi kubwa. Tuingie mstari wa 11. Ndipo akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli, ni nyumba yote ya Israeli. Nao wanasema mifupa yetu imekauka na uhai na tumaini letu limetoweka. Hawa ni wana Israeli. Unaona? Wakati walikuwa wamekauka, wanazungumza hapa, wanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Nao wanasema mifupa yetu imekauka na tumaini letu limetoweka. Walikuwa hawana tumaini, walikuwa hawana. Unajikuta sasa wakati mwingine unakuwa hauna tumaini, unasema mbona nimesha kuwa mzee, nimeshachoka. Usichoki ndugu yangu, maisha ni vita, usichoki. Unachoka mpaka ile siku ya mwisho unapokwenda. Kwa Kiswahili tunasema haujafa haujaumbika. Kwa hiyo duniani hapa ni kupigana vita moja kwa moja. Usichoki. Huyu ni wakati wa kuweza kuchukua yale yote yaliyoko yako ya kwako, yale Mungu aliyokubarikia kwa kutumia neno la maarifa, kwa uwezo wa jina la Yesu, na ninaamini kuwa atatenda usiku na mchana. Tunaenda mstari wa 12 hapa. Hivyo wakatabiria, hivyo watabirie na waambie, hili ndilo neno Mwenyezi asemalo, enyi watu wangu. Unaona? Enyi watu wangu. Hapa tunaendelea mstari ule ule, inasema nitafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Haleluya, haleluya. Makaburi yale, wakati unakuwa kwenye maisha, binadamu wameshachukua kucha, wameshachukua nywele, wamechukua vipande vyote vyako vyote vyote. Kwa wanawake wengine hata zile nguo zao za wakati wamepata kuona mwezi ya mara kwanza, wanachukua zile nguo wameenda kufunga, wanajua wamefunga uzazi. Oh Mungu anasema hapa, nanyi nitafunua makaburi yenu. Kaburi lolote lile lililofungwa, maana wakishachukua zile nguo wameenda kuzifunga vile, wanasema tunafunga uzazi wake huyu hata zaaga. Lakini mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, anasema usiku wa leo, lile kaburi unajua walikuzika wewe, usiku wa leo linafunguka kwa uwezo wa jina la Yesu. Linafunguka, linafunguka. Popote pale walikuzika, wanasema huyu tumezika hata pataga kazi. Mwaka huyu unafanya kazi, mwaka huyu kwa uwezo wa jina la Yesu. Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Meditate usiku na mchana, soma, tafakari neno hili, alafu utaniambia wewe wanakufanya wewe huwezi kuoa kwa sababu mama yuko kijijini kule amekalia. Yule mtoto wangu wa kiume akioa mimi sitafanikisha maisha. Yeye ni kuikalia tu, kutumika kama punda, unamtumia yeye pesa. Mbona yale ulio na baba yako akakuzaa wewe? Na kwa nini hataki wewe uzae na wewe uendeleshe familia yako? Usiku wa leo tunavunja hizo akili zote za kutokuelewa. Tunavunja popote pale uliofungwa. Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, iko kwenye biashara ya kufufua makaburi.
Wowote wako kaburini leo anafufua. Alisema kaangalia, kisha siku ya tatu akaenda kaburini kwa Lazaro. Hakuna mtu alikuwa anaaminia Lazaro ataamka tena, na akasema Lazaro njoo nje, na Lazaro akatoka. Usiku wa leo kaburi yote ile waliokuzika, sijali iwe wamekuzika chini ya maji makubwa, wale unajua ni ocean, hakuna mtu ataingia huko. Usiku wa leo Mungu anakufungua. Usiku wa leo Mungu anakufufua, kwa kuwa ni Bwana wa majeshi, kwa kuwa ni Bwana wa miujiza. Wewe kubali popote pale uliko na uchukue neno hili kwa imani, na utaona mwaka huyu Mungu atatenda. Yuko katika business ya kufungua wale waliofungwa wote. Mwaka huyu ni mwaka wa uhuru kwa uwezo wa jina lake Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante mfalme wa falme, asante kimbilio langu. Tunaenda mstari wa 13. Ndipo nyinyi watu wangu nitakapojua kuwa mimi ndimi Bwana. Mutakapojua, maana akisha kukutoa kaburini, akisha kukutoa katika hivyo vifungo, wewe unaona kama ni vya maajabu. Akisha kukutoa kwa yale matatizo ulikuwa unajua kama hakuna dawa, imeshindikana, utakuja kukubali, unasema Mungu ni Mungu wa maajabu. Kubali leo, usingojee mpaka kutoka kwenye matatizo. Dakika hii na saizi kubali, kwa sababu ili neno halikuandikwa kwa kuja kupendezesha kitabu. Ni neno liliandikwa kwa sababu lilitenda. Ni maono mfanyakazi wa Mungu aliona wakati ule wa zamani. Na wewe ndugu yangu, ukiliamini neno hili, ukiamini neno hili, nisikudanganyi, hakuna shida yoyote itabakia katika maisha yako. Simama kwenye miguu yako. Huu ni wakati wa neno la Mungu uliweke practice katika maisha yako wewe mwenyewe. Wewe peke yako una uwezo na nguvu kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante Bwana. Ndipo nyinyi watu wangu mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa humu. Tunaenda mstari wa 14. Amesha kutufufua katika makaburi tuliozikwa. Amesha kutuondoa katika matatizo yote. Usiku wa leo hakuna kaburi hata moja itaendelea kutushikilia sisi. Tunafunguka kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa sababu ni Yesu alisema, alimaliza pale msalabani. Alimaliza. Alimaliza. Usiwe na hofu ndugu yangu, usiwe na moyo mzito wa kuweza kukosa kukubali Mungu. Mkubali mwaka huyu, na mambo haya, maneno haya, maishara haya yalitendeka katika Biblia yatafanyika katika maisha yako bila kuwa na ubishano. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 14 unasema, nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawakalisha katika nchi yenu wenyewe. Ndipo mtakapojua kwamba mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda, asema Bwana. Tunafahamu ya kuwa Mungu ni yule Mungu akizungumza neno likienda halirudi bila kutenda yale amekusudia. Tunaelewa hivyo. Hapa anasema wakati ameshatutoa kwa yale makaburi, atatupa nchi. Hiyo nchi ni nchi gani sasa? Hiyo nchi ni nchi ya usalama. Hiyo nchi ni nchi nzuri, nchi isiyokuwa na magonjwa. Anasema hapa, nitatia roho wangu ndani yenu. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, magonjwa yanakimbia. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, mimi nakwambia wakija tu hivyo wanaangalia, kuna mwanga, roho wa Mungu iko huko ndani, wanakimbia. Biblia inasema kama mshinde shetani na atakimbia. Utamshindaje? Utamshinda kwanza, unatenda yale Mungu anapenda, unachukia yale Mungu anachukia. Pili, neno la Mungu hili liwe ndani yako usiku na mchana, unatafakari neno la Mungu asubuhi, neno la Mungu saa 6, neno la Mungu jioni. Unatafakari neno la Mungu usiku na mchana. Wakati mwovu anakuja na kuangalia hivi, Yesu Kristo yuko huko, anakimbia. Anakuja tena anaangalia, ule aliyoshinda pale msalabani, ndio yuko ndani yake, anakimbia. Akirudia tena, aliyoshinda pale kaburini, anakimbia. Shetani anashindwa na anashindwa kwa sababu moja tu, umetia neno la Mungu ndani yako. Umetia neno la Mungu ndani yako. Na lile neno likisha kuwa ndani yako, ndo mabadiliko yanatokea katika mwili wako siku kwa siku, siku kwa siku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Natoa shangwe na shukrani jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hapa tena mstari wa 14 kuna maelezo mengine hapa tutatolea. Tunaweza tukawa nani? Nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi.
Wakati Yesu alikuwa ulimwenguni, wakati alipobatizwa akapokea Roho wa Mungu. Wakati alipokea Roho wa Mungu, Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, majaribu pia yanakuja. Lakini yale majaribu yote yatakayokuja, Mungu anakuwa anakupa nguvu na ujasiri wa kuweza kuyashinda yale majaribu, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Yesu kwa kuwa alikuwa amejazwa na Roho wa Mungu, alipita kifo, akabambwa msalabani, hakugeuka, alibakia na ile ile nguvu, integrity ya Mungu ilimjaa mpaka leo. Ni mfalme wa wafalme na anayekaa kulia kwa Bwana kuweza kututetea sisi. Unaona? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuwa na Roho wa Mungu ni jambo muhimu, kwa sababu Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, matatizo ya kila siku tunashinda. Wanayekuja usiku kutafuta kukukandamiza, kuna vikandamizi usiku unalala, wanataka kuja kukukandamiza, lakini utashtuka huko unasema Yesu, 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 kwa sababu unaye Yesu ndani yako. Wakisha kukusikia hivyo utakuja kushtukia na wewe unaamka. Lakini kama hauna Yesu, wanavyokukandamiza hautoelewa, na watakuchezea mwili mpaka wanaondoka wanakwenda, wewe umebaki kama mfu. Lakini moyo wa Mungu ukiwa ndani yako, hawawezi kukuchezea, haiwezekani, kwa uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina la Yesu. Usiku wa leo, popote pale mlipo mnafuata kipindi hiki, ninaomba Ezekiel 37 na mstari wake na mstari wa kwanza mpaka 14 iwe ni neno la kuwajenga. Kila mfupa wowote ule unayejua uliokauka ndani ya maisha yako, zungumza neno la Bwana, tabiria na mdomo wako. Anasema, mimi ni baba, mtoto akiniomba mkate simpi jiwe. Wewe unamuomba hapa kama maandishi yameandikwa, unatabiria kwa lile lililokauka katika maisha yako, ikiwa kama ni uzazi, ikiwa kama ni ndoa, ikiwa kama ni kazi, chochote kile kipe jina. Mfalme wa wafalme atatia pumzi yake, na usiku wa leo utaishi kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina lake Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, kimbilio letu, yeye jana leo hata milele na milele, asiyebadilika, Bwana aliyoshinda pale msalabani. Oh, the man of Calvary atatenda katika maisha yako, kwa kuwa yeye ni mfalme wa wafalme. Asante, asante Yesu, asante Bwana, asante. Hapa nimeweka Zaburi 18 ili itupe maombi fulani, ili tuunganishe na haya maombi tunayofanya ya kitabu cha Ezekiel. Tutaenda Zaburi 18 mstari wake wa 3. Inasema ya kuwa ninamwita Bwana anayestahili kusifiwa. Bwana anastahili kusifiwa. Akisha kukuondola katika yale makaburi, amesha kukufufua popote pale ulipokuwa. Wale waliosema ha, huyu alikataa kuoa mtoto wangu. Familia zetu zingine wanakuaga unaoa. Halo? Halo? Halo, halo? Halo, habari gani?
Halo, jambo dada Bahati.
Habari gani?
Mzuri, ni mimi dada Mado, naita Kalambo.
Ni nani mwenzangu? Madama Do, habari ya siku. Habari ya siku dada.
Mzuri dada, nafurahi sana juu ya habari yenye uko natosha, iko na power kabisa, njo naita nataka kabisa uniombe unisaidie kwa kuomba Mungu juu ya ile mifupa yote ya maisha yangu yenye iko mifupa yote Mungu atie tena roho yake katikati ya maisha yangu.
Ndio. Asante.
Juu unasema sema roho ya Mungu ndio inapaswa kuwa kati ya maisha yetu. Napenda ile roho ya Mungu ikuwe katika maisha yangu na ifufue mifupa yote yenye ilikufa katika maisha yangu.
Amen. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Tuombe. Bwana, kwa uwezo wa jina lako, dakika ina saizi Baba, neno lako hili liende liguse maisha ya mtoto wako kama vile anavyokuomba Bwana. Chochote kilichokufa katika maisha yake usiku wa leo, pokea pumzi, pokea pumzi ya Roho wa Bwana dakika ina saizi. Mfalme wa wafalme, Baba, wewe unamuelewa msichana wako. Ninaomba uwezo kutoka mbingu ingia katika maisha yake kuanzia kichwa chake mpaka nyayo za miguu, kwa uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Jioni njema dada.
Amen.
Jioni njema.
Amen. Yeah, asante dada.
Aya, asante. Basi nilikuwa nazungumzia kuna mila zingine zetu, zile mila kijana anapaswa kuoa kwa shangazi, na ukikataa kuoa kwa shangazi, shangazi anasema huyu ataenda wapi? Anakufunga ili usiweze hata kuoa mwanamke mwingine.
Usiku wa leo tuko kwenye biashara ya kufufua vyovyote vile vilivyozikwa na binadamu. Shangazi anakwenda kukufunga wewe usioe kwa sababu ulikataa kuoa mtoto wake. Kwa hiyo wewe unakuwa mfungwa. Hicho kifungo leo tunavunja na uwezo wa jina la Yesu. Tunateketeza dakika ina size. Bwana asifiwe sana. Usikubali. Utaoa kwa sababu Yesu amekwambia kaoe katika ile familia. Sio kwa kuwa shangazi anakuambia au mama anakuambia kaoe mtoto wa rafiki yake. Hapana, utaoa katika familia kwa sababu Yesu anasema wewe ndio kaoe pale. Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Jioni ya leo, jioni ya leo, mifupa yote iliyokauka tunavunja na uwezo wa moto wa Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunasoma Zaburi hapa. Tunarudi Zaburi 18. Zaburi 18. Ninamuita Bwana anayestahili kusifiwa, nami nimeokoka kutoka adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya maangamizi yalinielemea. Unasikia? Kamba za mauti, wamesha kukufunga kamba za mauti. Lakini usiku wa leo ndugu yangu, popote pale ulipo, usiwe na hofu. Zote tunakata na moto wa Roho Mtakatifu, tunakata na uwezo wa jina la Yesu, tunavunja. Sisi tuna nguvu na mamlaka. Bwana amesema, nimewaumba kwa mfano wangu na nimewapa nguvu na ujasiri wa kumkanyaga vyovyote vile. Tunavunja kwa uwezo wa jina la Yesu. Usiwe na hofu. Chukua kitabu hiki cha Ezekiel, soma na utafakari, utafakari usiku na mchana. Tunaendelea Zaburi ya 18 mstari wa 6. Katika shida yangu nalimwita Bwana, nilimlilia Mungu wangu anisaidie. Kutoka hekaluni mwake alisikia sauti yangu. Haleluya! Popote pale ulipo usiku wa leo, muite mfalme wa wafalme, atakusikia hekaluni mwake. Na hiyo shida wewe unajua kama ni kubwa, haina suluhisho, yeye mwenyewe ataingia na atatenda kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Kilio changu kikafika mbele yake, masikioni mwake. Kilio chako unapolia kwa Mungu usiku wa leo, usifikiri kama hakusikii. Anakusikia na anakusikia. Anakusikia na anatuma malaika kuweza kuja kukusaidia. Asante Yesu. Nchi ikatetemeka na kutikisika. Tunaendelea pale pale kile mstari wa 6, samahani kidogo. Ndiyo mstari wa 6 pale Zaburi 18 mstari wa 6. Alafu tunafuatia mstari wa 7 sasa. Wakati kilio chake kilifika masikioni mwa Bwana, hapa inasema ya kuwa nchi ilitetemeka. Nchi ikatetemeka na kutikisika, misingi ya milima ikayumbayumba. Ilitetemeka kwa sababu alikuwa amekasirika. Mfalme wa wafalme, usiku wa leo anawakasirikia wale wanayekuzika wewe, wale wanayekuangamiza, wale wanayefanya maisha yako yasiyo mazuri. Ana biashara usiku wa leo kutikisa milima yao na kuvunja kila kitu alichokipanga kuweza kukuangamiza wewe kwa uwezo wa jina la Yesu. Jambo kubwa, mkubali Yesu. Kubali neno la Mungu, Roho wa Mungu aingie ndani yako, uone kama hautashinda yote kwa uwezo wa jina la Yesu. Utashinda kwa sababu sisi ni washindi. Sisi ni washindi kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante Bwana. Tunaenda tena mstari wa 28. Ezekiel 18 hiyo hiyo. Wewe e Bwana, unafanya taa yangu iendelee kuwaka. Taa lako ndani yako, mfalme wa wafalme ndiye anafanya iendelee kuwaka. Taa yako Mungu wangu, ulifanya giza langu kuwa mwanga. Giza nini? Giza tunaweza tukafasiria giza namna nyingi. Giza inakuwa ndo jambo lote unagusa haliendeki vizuri. Mtu akiwa amejaa giza anakuwa ni nuksi, balaa tupu. Unaona? Lakini Mungu hapa, Mungu wa maajabu. Ile hiyo giza hiyo yenyewe amekuweka hiyo, ndio Mungu atageuza geuke mwanga, kwa sababu yeye ni mtenda miujiza, mfalme wa wafalme. Akiwa kwenye biashara ya kuweza kukutoa katika matatizo, yeye mwenyewe ana uwezo wake wa namna yake wa kuweza kutenda yale binadamu walifikiria. Mimi na wewe tutafikiria atatoa tu ile giza aweke nje, lakini Bwana ile ile giza anaigeuza inakuwa mwanga. Bwana mabwana asifiwe sana, mfalme wetu, kimbilio letu, Alfa na Omega wetu, hatuna mwingine bali yeye. Yeye jana, leo, hata milele na milele, asiyebadilika Mungu, asiyebadilika, asiyebadilika. Yale alitenda wakati wa Ezekiel, leo anaendelea kutenda katika maisha yetu. Leo usiku wa leo, mpokee Bwana uone kama hatatenda, uone kama hatatenda.
Kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunaenda mstari wa 29 au 29. Kwa msaada wako nitashinda jeshi, nikiwa pamoja na Mungu wangu nitaweza kuruka ukuta. Hapa ndugu yangu, usiwe na hofu. Kwa msaada wake Mungu utashinda jeshi ikiwa ukiwa pamoja na Mungu. Hata kuruka ukuta, unaruka ukuta kwa sababu Mungu anakupa ule ujasiri, anakupa ile nguvu, ule uwezo wa kutenda yale wewe unajua kama ni magumu, yeye atakuwezesha. Mstari wa 30 unasema kuhusu Mungu, njia yake ni kamilifu, neno la Bwana ni kamili. Njia ya Mungu ni kamilifu. Akikupeleka katika njia, anakupeleka katika njia nyororo, sio njia ya kukupoteza. Ukiwa kwenye njia ya Mungu unakwenda straight forward. Hakuna namna utaenda kwa njia ya Mungu wewe unaenda unazunguka. Sisi binadamu ndio tunaenda tunazunguka, lakini kwa Mungu unakwenda ni moja kwa moja, njia yake ni kamilifu na ni kamili. Bwana asifiwe sana. Usiku wa leo ninawaomba ndugu zangu, tuingie katika njia yake Bwana. Tutembee mwendo wenye kunyooka, mwendo usiokuwa na matatizo. Tunafuata neno lake. Mimi nilisema hivi toka mwaka jana 2010. Nilisema Baba, siwezi kutenda jambo lolote bila kukuuliza. Siwezi kutenda kwa sababu nilikuja kugundua ya kuwa muda unapita wakati unaenda kufanya mambo wewe mwenyewe unayoyataka. Ukienda huko unakutana, lakini ukienda na uwezo wa Mungu, ukisha kumuuliza Baba, unamconsent, unamuuliza Mungu wangu nitende nini? Halafu utaona atakupeleka kwa usalama, kwa utaratibu na amani, na unaenda vizuri. Lakini ukisema mimi ndio wenye manguvu nijifanyie mwenyewe, utakwenda hapo baadaye unarudi, unaanza tena mwisho wa mstari, unaanza upya. Hapo itakuchukua miaka, hapo itakuchukua miezi. Lakini ukiwa na Bwana mabwana, ukiwa na mfalme wa wafalme, ukiwa na kimbilio letu, yeye jana leo hata milele na milele, asiyebadilika, Mungu mwenea aliyeko ulimwengu pote sehemu zote kwa wakati mmoja, ukimuita katika maisha yako hauhangaiki, unakwenda moja kwa moja, unafuata nyayo za miguu yake. Wakati niliamua mwaka jana nikasema mimi Bwana siendi kushoto wala kuume, ninakufuata wewe mwaka huyu, ninakufuata wewe mwaka huyu. Unaona, chukua msimamo ndugu yangu, acha kuhangaika, acha kupoteza miaka. Kila kitu kina wakati wake katika maisha yetu. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuhusu Mungu, njia yake ni kamilifu, neno la Bwana ni kamili. Neno la ngao ni ngao kwa wote wanaokimbilia kwake. Yeye ni ngao kwa wote wanaokimbilia kwake. Hakusema mimi peke yangu. Na wewe ndugu yangu, hata wewe mwenyewe unayebisha unasema mama anaongea nini jioni ya leo, wewe ndiye ninayemwambia kwanza. Bwana ni ngao katika maisha yako, mkumbuke na umkubali Yesu. Kubali Yesu uone kisa atatenda maajabu, atatenda miujiza. Mstari wa 31 unasema, kwa maana ni nani aliye Mungu zaidi ya Bwana? Ni nani aliye Mungu zaidi ya Bwana? Wenyewe kwenda unashiriki miungu, wakiwa wanashiriki hiyo miungu yao wanaita, oh, tunaomba Mungu atusaidie. Mungu gani tena unayemuomba kama wewe una Mungu? Halo? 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 Unaona? Kwa maana ni nani aliye Mungu zaidi ya Mungu? Ni nani aliye mwamba wetu isipokuwa Mungu wetu? Mungu muumba, Mungu mfalme aliyetuumba sisi kwa mfano wake, ndiye Mungu mwenye uwezo na mwenye madaraka katika maisha yetu, anayetutakia sisi mwisho mzuri. Unaona? Tusiwe na tabia za kwenda tunahangaika hangaika kusumbuka bure. Tusisumbuke. Tusisumbuke na kuhangaika. Bwana wa majeshi, kimbilio letu, yeye jana leo hata milele na milele. Tunaenda Mithali mstari wa sura ya 11 mstari wake wa 30. Mithali 30 na mstari wake, Mithali 11, samahani. Mithali 11 mstari wa 30. Tunda la mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho ya watu. Nimeleta hapa kama vile kipindi chetu leo kinaishia hapa kwa siku ya leo. Ninaomba neno hili la Ezekiel, Zaburi hizo tumesoma, lijenge katika mioyo yenu, muweze kuwa na nguvu na ujasiri, mumpende Mungu kuzidia zamani. Na nawaambia ndugu yangu, itakuwa ni vyepesi sana katika maisha yenu. Siku kwa siku mtaona mabadiliko. Kipindi chetu kwa leo kinaishia hapa na kuishia hapa, lakini ninataka muingie katika Mithali 11 mstari wa 30.
Tunda la mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho za watu. Mwenye hekima huvuta roho za watu. Leo hii ninawaomba ndugu zangu popote mlipo, Habari Njema inaomba msaada kwenu. Ninaomba msaada kwenu ili kipindi hiki kiweze kuendelea. Ukiwa na 5, ukiwa na 10, ukiwa na 100, ukiwa na 500, ukiwa na 1000. Bank nimeshatia konte kwenye nani, konte inaonekana. Unaona? Details za konte ziko kwenye ekran. Mtaziona zote. Kama mna msaada wowote mnataka kusaidia Habari Njema, hata kama hamna ule uwezo wa kutangaza injili kama hivyo ninavyosimama, ile paundi yako unayetupatia itatusaidia tuendelee kulipa hii mitambo ili habari ya Mungu iende kuweza kwa neno la Mungu linasema hapa, tunda la mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho za watu. Wewe mwenye hekima vuta roho ya watu. Utavuta roho ya watu vipi? Ukitoa ile paundi 5, ukitoa ile paundi 10, ukitoa ile paundi 20, ukitoa paundi 50, paundi yoyote ile unayotoa, Mungu anasaidia. Tunatangaza injili. Kwa hiyo wewe unavuta roho za watu kwa namna moja ama nyingine. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo naomba usalama wa Mungu katika manyumba yenu, na ninatoa shangwe na shukrani sana kuona kama mmefuatilia hiki kipindi kwa wengi, na tutakuwa tena siku ya tatu kwenye Wonderful TV kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 2 ya usiku. Ninaomba ndugu zangu msaada wenu. Na wakati mnasaidia Habari Njema, sio kusema mnanisaidia mimi, mnasaidia kazi ya Mungu ili iweze kuendelea. Na Mungu mwenyewe anayeona kwa kazi hii ni kazi yake yeye, atawabarikia nyie kwa uwezo wa jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Kipindi chetu kwa leo kinaisha. Tufunge uso, tukunje vichwa vyetu, tumuombe Mungu. Bwana, kwa uwezo wa jina lako, mfalme wa falme, Mungu mkubwa, asante Bwana kwa neno lako. Neno lako la kujenga maisha, neno lako la amani, neno lako Bwana
Liweze kutoa mabadiliko katika maisha ya binadamu. Yesu, lijipande na kuweza kuota. Baba, usiku wa leo ninafunika neno lako na moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Baba, dakika ina size nyumba zote waliofuata kipindi hiki cha Habari Njema, uwezo malaika zako washuke na kuweza kuwalinda usiku wa leo na kuanza kubadilisha maisha yao Yesu. Mifupa yote iliyokauka Yesu, ninaamrisha malaika waipa pumzi na iweze kuishi kwa uwezo wa jina lako Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Na sisi wote tunasema amina. Jioni njema, mbarikiwe. Asante sana.